Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu umuhimu wa kuwakidhia watu mahitaji yao. Dada zangu katika iman, kuwakidhia watu mahitaji yao ni kanuni katika msingi wa mtazamo wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kweli aliposema, man bata walam yahtamu bi amri lmuminin falaysa minhum, rawahu Alhakim. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kulala usiku na wala hashughuliki mambo ya Waislamu si katika wao. Hadithi hii imepokewa na Imam Al-Hakim. Dada zangu katika imani, Waislamu kama Waislamu yatupasa, yani kama Waislamu kuchunguza jamii tunayoishi, ikiwa ni pamoja na kuwatunza wajane, mayatima na maskini na kuondoa dhiki za watu na kadhalika, yani kupatanisha wale walio katika migogoro na kuondoa sababu za kutengana na kadhalika. Yatupasa kama Waislamu kuwasaidia wenye dhiki na wenye shida. Amesema Shahid Said Qutbi, Allah amrehemu, kwamba watu wanahitaji kuwa na rehma, wanahitaji kuwa na tabasamu, wanahitaji yani kuwa na rafiki anayewakumbatia na subra isiyopungua kwa sababu ya udhaifu wao na mapungufu yao, na wanahitaji kadhalika moyo mkubwa, yani usiohitaji chochote kutoka kwao, na daima wanapata kwake maslahi, mafunzo, huruma, uvumilivu, urafiki na mengineo kadhalika, na yani na kuridhika kwao. Quran, dada zangu katika iman, inahimiza mshikamano wa kijamii kati ya matajiri na maskini kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Quran Suratun Nur aya 22, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala ya'ti ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah walyafu walyasfahu ala yuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wala wasiape miongoni mwenyu yani wala waliopewa fadhila na mali kwa hawatawapa jamii na maskini na wahamiaji, na msiwafanye nyinyi kama wahajiri, yani kama waliohama. Mwenyezi Mungu akusameheni na yeye ni mwingi wa kusamehe mwenye kurehemu. Dada zangu katika iman, ukweli wa umma wa Kiislamu ni ule yani ambao mshikamano umethibiti katika sura yao pana zaidi, na Waislamu wanawatunza maskini na wasio na uwezo na kuwasaidia wenye shida na kuwa yani fungua mateka na kuwalinda wanyonge kutokana na nini? Kutokana na uyatima wao au ukosefu wa makazi au sehemu ya kuishi. Bali dada zangu katika imani, kadhalika Quran inawachukulia wale wasiotimiza wajibu wao wa makundi haya ambayo kwamba tumeyataja kuwa ni wenye yani kuikadhibisha dini na si waumini. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu haya ndani ya Quran Suratul Maun aya ya kwanza hadi ya tatu. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Je, unamjua yule anayekadhibisha dini asiyeamini malipo ya akhera? Huyo ni Yule anayemsukuma yatima wala hajihimizi kuwalisha maskini wala hawahimizi wenzake kufanya vile. Dada zangu katika imani, miongoni tu mwa mifano ya mitume radhiallahu anhum walioishi kwa kukidhi mahitaji ya Waislamu, kwanza kabisa ni Yusuf, Nabii Yusuf alayhi salam, pale alipompa cheo pale Allah subhanahu wa ta'ala, yani alipompa cheo Nabii Yusuf alayhi salam katika nchi ya Misri, alishughulikia mahitaji ya watu pale aliposema kama ilivyokuja ndani ya Quran suratu Yusuf aya ya 55, qala ij'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim, akasema Yusuf, nifanye mtazamaji wa hazina ya nchi yote ya Misri, hakika mimi ni mlinzi mzuri na mjuzi hodari. Dada zangu katika iman, Yusuf alayhi salam hakuomba haya ila kwa sababu alijua kwamba hakuna mtu anayeweza kuchukua nafasi yake katika uadilifu na kurekebisha yani na kutoa haki za maskini. Kwa hivyo akaona kwamba hii ilikuwa ni wajibu juu yake, hivyo yani akaomba apewe jukumu lile. Dada zangu katika imani, anasema mwanachuoni Sayyid Qutb, Yusuf alayhi salam hakuwa na ubinafsi ya kujiombea cheo kile kwa mfalme, bali alimuomba mfalme cheo kile kwa nia ya kutaka kukidhi haja za watu madhaifu katika nyakati ngumu sana za shida, ili aweze kuwalisha watu kama yeye, yani kwa miaka 7. Haya si faida aliyokuwa anaitaka Yusuf alayhi salam, kwani kulisha watu yani wenye njaa kwa muda wa miaka 7 mfululizo si jambo ambalo mtu atasema ni faida, bali ni jukumu ambalo watu wanalikimbia, kwani yani ni jukumu ambalo kwamba ilikuwa ni jukumu si rahisi, ni jukumu nzito sana, na akaiomba Yusuf kuitekeleza jukumu ile kwa kukidhi haja za watu. Dada zangu katika imani, kadhalika miongoni mwa mifano mingine ya mitume radhiallahu anhu walioishi kwa kukidhi mahitaji ya Waislamu ni mfano wa Nabii Musa alayhi salam na Harun alayhi salam. Kwa dada zangu katika imani, walikuwa hawasahau wasiwasi wa umma wao, umma wa wana wa Israel wakiwa chini ya utawala dhalim wa Firaun, bali waliwalisha umma wao yale ambayo yalikuwa muhimu kwa watu, kwa sababu wasiwasi na matatizo ya watu yani ilikuwa ni masuala ya wito wa mwelekeo wa haki, na ikawa ni wajibu kwao kuyazingatia ili kuwaondolea yani hali ya dhulma wa yani umma wao wana wa Israeli, hali waliokuwa nayo. Watu wenye moyo wa ukarimu, dada zangu katika imani, na uungwana, hawacheleweshi ukarimu wao pale wanapowaona yani wenye kuhitaji. Mitume hawa yani Musa na Harun alayhim assalam walijitolea kutimiza na kushughulikia mahitaji ya watu miongoni mwa wana wa Israel wakitafuta akhira na malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia dada zangu katika iman, tunamwangazia Nabii Musa alayhi salam alipokimbia dhulma ya Firaun na kulemewa na uchovu, alipofika kwenye yani mji au kwenye maji ya mji wa Madiana na kukuta watu wananywesha yani mifugo yao, alikuta wanawake wawili wamesimama kando wakisubiri yani wanaume wa yani wamalize yani kunywesha mifugo yao ili nao wanyweshe mifugo yao. Alipotambua mahitaji ya wanawake wale wawili, hakungoja yani wao yani wamuombe awatimizie haja yao ya kulisha mifugo yao, bali alikwenda dada zangu katika iman mbele na mwenyewe na kuwanyweshea wanawake wale wawili mifugo yao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran kuhusu haya, Surat Al-Qasas, dada zangu katika iman, Aya ya 23 hadi 24. Walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nas wajada alayhi ummatan minan nasi yasqawna wa wajada dunihim ra'atayn tadudan qala ma khatubukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahuma thumma tawalla ila adh-dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Na alipofika mji wa Madiana alikuta umati wa watu wananywesha wanyama wao, na akakuta karibu yao wanawake wawili wanawazuia wanyama wao. Akasema, mna nini? Wakasema, yani hatunyweshi sisi mpaka wamalize hao wachunga, na baba yetu ni mzee sana. Basi Musa akawanyweshea, kisha akarudi kivulini na akasema, Mola wangu mlezi, hakika mimi ni muhitaji wa kheri utokao kwako, niteremshie. Dada zangu katika imani, hivyo ndivyo walivyo wale walio wakarimu na wangwana wanavyotekeleza ukarimu wao, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia wenye dhiki na wanaohitaji. Hii ni sifa ya asili ya mitume, watu wema na wale wanaofuata njia yao. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuwa wa kwanza yani kuwasaidia watu na kuwapunguzia mateso na dhulma za kijamii. Katika Sahiha al-Bukhari imepokewa kutoka kwa Anas bin Malik ibn Malik radhiallahu anhu kwamba amesema kundi la wajakazi wa Madina walikuwa wakishika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda naye popote yani wapendapo na kuwatimizia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuwatimizia haja zao. Huu ni udhihirisho, dada zangu katika imani, wa ujasiri, uungwana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujali kwake jamii yake na familia yake. Anas ibn Malik radhiallahu anhu amesimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mzuri zaidi, mkarimu yani na shujaa kuliko watu wote. Usiku mmoja, dada zangu katika imani, watu wa Madina walishtuka, hivyo wakaondoka kabla ya sauti hiyo kusikika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana nao akiwa ameifikia sauti mbele yake ikisema, msifadhaike, msifadhaike, yani msishtuke, msishtuke. Alikuwa amepanda farasi wa Abu Talha bila viatu, akasema nimeona kuwa ni bahari. Yani haikuwa ni kitu cha hatari ya kudhuru, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alihakikisha kuwa sauti ile ilikuwa ni kubwa na ilikuwa ni sauti ya maji kwenye bahari. Haya yamepokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Kadhalika dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume wake, miongoni mwa sifa zake tukufu ilikuwa ni kutimiza mahitaji ya watu, kama mke wake mwaminifu Khadija binti Khuwailid radhiallahu anhu alivyomwambia siku ile alipokuja akiwa na hofu kutoka pangoni mwanzoni mwa wahi, hapana, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala yani hata kufedhehesha kamwe, kwani wewe unadumisha uhusiano wa familia, unabeba mizigo na kuwasaidia watu wenye shida na kuwakaribisha wageni na kusaidia watu wakati wa shida zao. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukufedhehesha, dada zangu katika imani. Na kadhalika, miongoni mwa mifano mingine uliotajwa katika Qur'an ni mfano wa Dhulqarnain katika kukidhi mahitaji ya watu. Jamii, dada zangu katika imani, ilimbainishia wazo Dhulqarnain katika tatizo lao ambalo lilikuwa ni ufisadi. Pale jamii ile ilipomwambia Dhulqarnain kama ilivyokuja katika Qur'an aya ya 94 Suratul Kahf, Qalu ya dhal qarnayn inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharajan ala an naj'ala bainana wa bainahum sadda. Wakasema, ewe Dhulkarnain, hakika Juju wa Majuju wanafanya uharibifu katika nchi, basi je, tukulipe ujira ili utujengee baina yetu na wao kizuizi? Alitoa suluhisho la tatizo la jamii hiyo Dhulqarnain kuwa bwawa, yani kujenga yani bwawa, na akawaomba jamii hiyo nguvu zao yani kivitendo, kama ilivyokuja katika aya ya 95 katika Suratul Kahf. Qala ma makkanni fihi rabbi khair fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Akasema Dhulqarnain kuambia jamii hiyo, yale Mola wangu aliyoniwezesha ni bora zaidi, lakini nyinyi nisaidieni kwa nguvu zenyu, nitakujengeeni kizuizi baina yenyu na wao. Dada zangu katika imani, kwa hivyo Dhulqarnain aliutaka umma huu au jamii hii kufanya juhudi na kutumia nguvu zao ili kufikia lengo linalotarajiwa. Akasema Dhulqarnain kuambia, atuni zubar alhadid hatta idha sawa baina as-sadafaini qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitra, nileteeni vipande vya chuma. Hata alipoijaza nafasi iliyo kati ya milima miwili akasema vuteni. Hata alipokifanya chuma kama moto akasema nileteeni shaba iliyo yani yayuka ni mwagie. Dada zangu katika imani, hivi ndivyo Dhulqarnain alivyotangamana na jamii, na wote walifanya kazi yani pamoja kwa ushirikiano mzuri. Dhulqarnain hakufanya kazi peke yake kwa niaba ya umma, bali alikuwa yani na maafikiano na ushirikiano ya watu, na aliweza kutimiza mahitaji ya watu na kuwasimamia vyema. Dada zangu katika imani, pia imekuja katika hadithi ya kwamba Omar bin Ibn Al-Khattab radhiallahu anhu alikuwa akiwatembelea wajane nyakati za usiku akiwachotea maji. Sahaba Talha radhiallahu anhu alimuona Omar radhiallahu anhu siku moja akiingia kwenye nyumba ya mwanamke mmoja. Talha radhiallahu anhu akamwendea mwanamke yule wakati wa mchana kwa nia ya kumhoji kuhusu Omar radhiallahu anhu, yani anachokifanya anapoingia kwa mwanamke huyo. Yani akamkuta mwanamke huyo ni kipofu. Mwanamke yule akamwelezea Talha radhiallahu anhu kuwa tangu wakati fulani Omar radhiallahu anhu amekuwa akimtembelea na kumletea mahitaji yake na kumuondolea madhara. Dada zangu katika imani, kadhalika Imam Hasan al-Banna rahimahullah alikuwa akienda Misri daima, yani kukutana na ndugu zake na kufanya semina kule katika mji wa Misri. Alishuka kituoni wakati mmoja na kuwakuta ndugu zake wakamkaribisha yani kwa furaha kubwa, isipokuwa yani mmoja tu katika wale ndugu hakuwa na furaha. Akamwendea yani Hasan al-Banna akamwendea na kusisitiza kujua huzuni yake. Alimwambia kuwa mke wake alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kifafa. Imam Hasan al-Banna alikwenda kwake na akamsomea Qur'an na akapona na akamshukuru Mungu. Kisha akaenda kwa ndugu zake kana kwamba hakuna kilichotokea. Dada zangu katika imani, kadhalika katika mifano zaidi ya kuwakidhia watu mahitaji yao ni kisa kimoja kilichotokea Saudi Arabia katika mji wa Yani Harim la Riyadh. Ndugu mmoja kutoka mji huo alisimulia kwamba mwanamke kutoka mji huo alikuwa amepatwa na kansa ya damu na alikuwa akihitaji kutunzwa vizuri. Alimletea mfanyakazi, yani kijakazi kutoka Indonesia. Mwanamke huyo alikuwa mtu wa dini na mwenye tabia njema. Baada ya wiki moja hivi ya kuwasili kwa kijakazi huyu kutoka Indonesia, mwanamke huyu aligundua kwamba kijakazi huyu alikuwa akikaa sana bafuni kwa muda mrefu zaidi ya kawaida na kwamba alikuwa akienda chooni mara kwa mara. Wakati mmoja alimuuliza kwa nini alikuwa anakaa muda mrefu katika yani masiku zake za hedhi. Nilipomuuliza, anasema mwanamke ule, nilipomuuliza, yani kijakazi yule alianza kulia sana, na nilipomuuliza ni kwa nini analia, alisema nilijifungua mwanangu siku 20 tu zilizopita. Ofisi ya Indonesia ilipopiga simu nilitaka kutumia fursa hiyo nije kukufanyia kazi kwa sababu tulikuwa tunahitaji sana pesa, na sababu ya kukaa kwangu kipindi kirefu bafuni na chooni ni kwa sababu matiti yangu yamejaa maziwa na ninajaribu kuyakamua ili kuyapunguza. Dada zangu katika imani, mwanamke huyo alipojua mara moja alimhifadhi kwenye ndege kijakazi hule ili yani iliyofuata, yani alimweka katika kwenye ndege mwanamke huyo hadi Indonesia na alimpa kiasi kamili cha pesa ambacho angepokea kwa miaka 2. Kisha akamuita na kumwambia, huu yani ni mshahara wako wa miaka 2, nenda kwa mtoto wako umnyonyeshe na umtunze. Baada ya miaka 2 unaweza kurudi kwetu. Akampa nambari zake za simu iwapo angependa kurudi baada ya miaka 2 ya kumnyonyesha mwanawe na kumtunza. Baada ya kijakazi huyo kuondoka, mwanamke huyo alikuwa na appointment na daktari wake ili kuangalia maendeleo ya kansa yake. Wakati wa uchunguzi wa kawaida wa damu, mshangao ulikuwa kwani hawakupata alama yoyote ya kansa ndani yake. Wakati huo daktari alikuwa na uhakika kwamba amepona. Alimuuliza kuhusu matibabu aliyotumia na jibu lake lilikuwa kutoka kwa Abu Umaima radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, dau marudhakum bisadaqa, yani watibu wagonjwa wako kwa sadaka. Shukran jazila, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote tuwe ni wenye kukidhi mahitaji ya watu kwa njia ya sadaka. Shukran jazila wa barakallahu fikum.